Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatarajia kuzindua mfumo wa kielektroniki kwa kutumia mtandao kusajili vipimo vya COVID-19 kwa wasafiri, hasa watalii wanaoingia nchini, ili kuepuka usumbufu ambao umeanza kujitokeza kwa wageni kuchukua muda mrefu katika upimaji na kuhakikisha taarifa zao na kupatiwa vyeti vya uthibitisho wa afya. Kwa mara ya kwanza, wataalam kutoka Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii Zanzibar kwa kushirikiana na wadau wa utalii wameanzisha mfumo huo ili kurahisisha upatikanaji wa huduma. Kaimu Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii Zanzibar, Simai Mohamed Saidi, ametumia fursa ya kutambulisha mfumo huo mbele ya wadau wa utalii. Akifungua kikao hicho, amesisitiza mara baada ya mfumo huo kuanza utaondosha changamoto za wageni kutumia muda mrefu kusubiri huduma hiyo hapa nchini.
Hapa leo mtaonyeshwa jinsi gani sasa kero hii tutaifanya kwa urahisi katika mkono wako. Mgeni ataweza au msafiri yote kutoka Zanzibar, pahala popote alipo, ataweza kubook na kumalizia kila kitu. Sisi kama serikali tumeingia na mkataba na wenzetu pale rahisi, tunaendelea kuzungumza kubadiliana mambo machache lakini tumetaka kwanza tulete hapa kupata mapendekezo yenu.
Mkurugenzi Tiba na Elimu ya Afya Zanzibar, Dr. Fadhili Mohamed, amesema hatua hii licha ya kusaidia kupunguza muda na kuleta ufanisi kwa watoaji wa huduma na wageni, bali pia itaondosha tabia ya watendaji wasioaminika kutumia fursa ya kutoa vyeti feki ambavyo tayari vimekuwa vikisumbua wageni katika maeneo mbalimbali ambayo inaipatia sifa mbaya Zanzibar.
Nafikiri mnakumbuka, mnaona ilirusha mpaka kwenye vyombo vya habari kwamba kuna baadhi ya vyeti ambavyo vilikamatwa, kuna watendaji wasiokuwa waaminifu kuna vituo hasa vya private ambao tuligundua kwamba wanatengeneza hivi vyeti na wengine tumewakamata pale uwanja wa ndege. Sasa mfumo huu utawablock wote wale, kwa sababu kila cheti kitakuwa kinakuwa scanned vizuri na hutoweza hata siku moja kufanyiwa kipimo bila kuingia katika mfumo huu. Kwa hiyo hii manake ni final solution.
Akiwasilisha mfumo huo namna utakavyotumika, Abdulrahman Hassan amesema mfumo huu pamoja na changamoto chache utatumika kabla ya wageni kufika nchini. Pia mwombaji atalipa kupitia mtandao wa Tigo na Zantel kwa sasa.
Sababu ya muda tuliokuwa tunao, inakuonesha kuna slot mbili tu ambazo unaweza kubook kwenda kufanya testi yako leo, na pia inakupa fursa kulijua lile eneo liko wapi, kwa sababu tunaamini watumiaji watakuwa wageni ambao labda hawapajui vile vituo vilipo. So tukibadilisha tukisema unaenda Lumumba, pia itakuonesha kituo cha Lumumba kilipo. Ukiamua kusema unakwenda kituo cha Mfikiwa, na kinakupa address yao pale, na labda tunaweza tukaongeza namba za simu ili iwe rahisi kwa wageni kutambua au kupata kuuliza anything ambacho unataka kukijua.
Baadhi ya wadau wa utalii waliohudhuria katika uwasilishaji wa mfumo huo wamesema hatua hii itasaidia kuondoa changamoto hasa kwa wageni wao katika kupatiwa vipimo na vyeti vya matukio ya COVID-19 licha ya changamoto ndogondogo zilizopo.
Kwa hiyo hii itaondosha msongamano kwanza, kwa sababu tulikuwa tuna tatizo kwamba mtu anampaka afike katika kituo husika ndo anapata ile huduma, lakini ukijaza kabla, maana yake unajihakikishia kwamba muda gani utafika kwenye kituo husika na utapata huduma ile kwa wakati.
Hiyo ni tunasema ni maendeleo kwa kweli, na nadhani itatupunguzia sana malalamiko ya wageni kukaa pale katika kituo kwa kusubiri zile PCR test pasina kujua nini kinachoendelea.
Hizi huduma zinasaidia kwa wale wanaosafiri kwa sababu wanakuja hapa kwa mapumziko. So the easier the facility is, wageni wengi tutawapata hapa Zanzibar. Kwa hiyo hii na sisi pia wadau inatusaidia tukiulizwa maswali mengi, tupate wapi, tupate wapi, inarahisisha kuwapa hii online system ambayo wanafanya wenyewe, na pia kwetu sie inapunguza kujibu maswala kwa sababu inatuweka katikati ya serikali na private sector. Kwa hiyo tumefurahi sana.
Siku chache zijazo, Zanzibar inatarajia kuanza kutumia mfumo wa kompyuta katika kusajili na kupata vipimo na vyeti kwa wageni hata wenyeji wanaotarajia kusafiri. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.